Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, watu wamependa hii video ya Tiffah pamoja na mlezi wao au mtu ambaye anawaangalia hapo wanavaibika, wanacheza na kufurahi kwenye show ya Diamond Platnumz ambayo ilifanyika Harare, Zimbabwe. Unaona bwana, na Tiffah pamoja na Nillan walikuwa pale wanafurahi na kuenjoy kwa pamoja. Sasa kuna mwangalizi wao hapa, mdada ambaye anawalea hawa watoto, wanamuita nani eh? Yeah. Kwa hivyo yuko nao hapa na watu kiukweli wamefurahi vibe la huyu mdada, jinsi ambavyo anacheza na furahi na enjoy pamoja na kina Tiffah, basi ni burudani. Watu wanasema jamani, huyo mdada wa Zazi Boss Lady amenifurahisha kweli kweli. Kila mmoja anasema hivyo. Kila mmoja amenifurahisha kweli kweli, amenifurahisha kweli kweli. So nadhani jamani, tuangalie hapo hizo video alafu nikupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Kwamba mimi ndugu yangu kakenua mimeno kama Tahira kaona jalala jipya. Akasema pia kwamba kama wehu tunavyojichekesha chekesha kama wanatuona vile. Sasa kwamba kama mwanao vile, yani nimejikuta na tabasamu kama yananihusu. Kwa sasa kwamba me love some Nillan, me love some Nillan, me love some Nillan. This kid amekaa hataki shobo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza naturally ni mstaarabu sana. Kwa sababu kwamba ananikosha sana in most video huwa ana concentrate au huwa na kwamba huwa ana concentrate kumwangalia yeye tu na utulivu wake. Kwa sababu kwamba atakage kukurupuka kama lipedeshe fulani linalo tema pesa zake. Anasema I love him. Kwa sababu kwamba tena kawa mjanja balaa. Kwa sababu kwamba Nillan is another level. Kwa sababu kwamba wow, finally Diamond Platnumz ame live to see this day. Nakumbuka alitamani sana kuperform na Tiffah Nairobi, but had issues with Zazi Boss Lady. Anasema huyu nani wao amechangamka balaa. Kwa sababu kwamba this is wonderful. Anasema the kids are creating beautiful memories with their daddy. Yakasa pia kwamba sijui hata nalia nini mbwa mimi. Kwa sababu kwamba wai ujitukane sasa. Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba hapo itakuwa kwamba hapo utakuwa umekumbuka uliyezaa naye. Kwa sababu kwamba rafu Monde akiwanunulia wanaye expensive things, watu wanachonga wakati na wao wanafanya kazi kumsaidia baba yao. Yakaja akasema pia kwamba mi mpaka machozi, sio meno tu. Huyu akaja akasema pia kwamba enjoy your father's work, but pray for him to go to the heaven. Stop partying, not because he is great and was created by God. Anasema pray a lot and pray for your father to come back with his true faith and let him stop possessing the possession of the devil. Huyu akaja akasema kwamba hakuna kitu kinakera, kinaleta raha kama wanafanya vitu, kama unafanya vitu na fansi wako wa kwanza ni watoto wako. Hakuna kitu kinaleta raha kama unafanya kitu na fansi wako wa kwanza ni watoto wako au ndugu zako, inaleta raha sana. Kwa sababu kwamba rafu kuna watu wanasema wanamsema Nandy. Kwa sababu kwamba hii nilikuwa naitafuta maana nimeona kasemwa balaa, watu washapanga show, kusitisha ni ngumu. Kwa sababu kwamba oho, wenye kuwasema wana majungu yao tu binafsi, ila sio Wasafi waliomsema. Anasema tayari wameshalipwa hela za watu, wasingeweza kuahirisha, kikubwa ni kuwaombea mema. Au yakaja akasema pia kwamba Nillan atakuwa mwanasiasa. Au yakaja akasema pia kwamba umejua vipi future yake?
Kwa sababu kwamba Nillan is so chilled. Akasema kwamba it's Nillan voice for me. Akasema pia kwamba Nillan ni kiboko ya wambea waliokuwa wana bull. Diamond Platnumz amezalilishia wambea wote kwa vitendo. Nillan ni Nillan, kwamba kwa vitendo kwamba Nillan ni nani. Kwa sababu kwamba uzuri domo anajua kuchapa mambo hadharani kimya. Kwa sababu kwamba love this is for you my beautiful manchinkis. Huyu akaja akasema pia kwamba you killed it baby girl. Kwa sababu kwamba tutazidi kumheshimu Zari mpaka mwisho kwamba mpaka mwisho wa ukoo wake. Huyu akaja akasema kwamba superstars. Kwa sababu kwamba the nani akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba wanangu kabisa akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba heri wewe. Kwa sababu kwamba gain with Mima anasema tena msichana ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba I love this children and Zanzibar was ready. Kwa sababu kwamba cool. Huyu akasema kwamba Tifa hi, hi Tifa hi, Tifa hi. Anasema kwamba this is just for beginning, more juice is coming. Huyu akasema pia kwamba Tifa is the superstar. Kwa sababu kwamba hello Zimbabwe Nilam though. Kwa sababu kwamba hiyo sauti ya Nillan ni nzuri. Kila mmoja by the way hapa anaongea lake. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
By the way, guys, as you know, I came here with my two kids. Came here with my beautiful baby, come here, come here, kids, come here. So these kids came all the way from South Africa. They say, Papa, I want to come to Zimbabwe, I want to see how much Zimbabwe love you. I say, okay, let's go see my beautiful fans in Zimbabwe. Say hi to them.
Hi, Zimbabwe! Hello, Zimbabwe!
Okay. So Zimbabwe, can you please show me some love? Can I get the lights from your phone, please? Just light it up. Let me get the lights from your phone, please. By the way, guys, as you know, I came here.